Najua ujumbe huo umemfikia rafiki yangu Presida Eli Kalekwa. Tuendelee mbele. Bondia wa Kenya Albert Kimario anaendeleza maandalizi yake kabla ya kumenyana na Gray Chimkwampulo kutoka Malawi kwenye pigano la uzani wa Super Bantamweight. Pigano hilo litakuwa moja kati ya mapigano 11 ya kukata na shoka kwenye Betika Ultra Fight Night tarehe 27 mwezi huu katika ukumbi wa Broadwalk Mall Parklands. Upande wa kinadada, Mkenya Fatuma Zarika atarejea jukwani kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 3 kumenyana na Omari kutoka nchi jirani ya Tanzania. Tusikie basi bondia huyu anazungumziaje maandalizi yake, kocha anazungumziaje maandalizi ya bondia wake, na haswa akizungumzia pigano ambayo anatarajiwa mwezi huu wa 10, mwezi wa Oktoba.
Nimejitayarisha vizuri. Sasa niko na train mara moja nikibwaga ule Mtanzania. Sasa inabidi ni train mara mbili. Yeah, juu napigana fight ngumu sana. Yeah, fighting round ni 10. Kwa lazima ni train hard. Sasa ina work hard ku train ni mara mbili. Yeah. Mimi najuaga mapema ndio best. Simwangalii, najijua mimi venye niko na train kama mimi. Si train kwa kumwangalia ana train aje ama hiyo ni yake. Mimi na train kama mimi na makochezi wangu. Hii sasa inatusaidia sisi vizuri sana kama mabondia, juu hadi wenye walikuwa hawafanyi mazoezi sasa wamerudi kwa gym. Watu wengi walikuwa wameacha juu ya kukosa ma sponsor. Sasa wamerudi juu wanaona boxing sasa imeanza kuamka. Sasa wamerudi, tuna train vizuri sasa. Yaani sasa tuko vizuri.
Ile kitu niliona alirush sana siku hiyo. Siku hiyo alirush sana, ambao hiyo ndio tunajaribu turekebishe, asikuwe ana rush ati anataka kumaliza game haraka. Alirush vibaya. Kama round 10 mtu anatosha a control fight yake. Usirush tu, round 10 ni mingi. Kwa dakika 3 ni mingi. Mtu anatosha control fight yake. Asirush. Unaweza rush na huyu mtu akose kuenda. Si atakuwa amekupiga, utakuwa umechoka. Yeye atakuwa hajachoka sababu umerush, umekimbilia yeye. Na sijui hiyo kurush hiyo alitoa wapi? Sababu hii hatufundishi hiyo kurush hapa. Professionals wako condition mzuri sababu wanacheza hiyo game ya 27th. Wengi yao wanacheza game ya 27th. Mtu kama Wanyonyi anacheza game ya next hiyo tarehe 4. Lakini hao wengine pia wanacheza hii tarehe 27th, kuna wale wanacheza hiyo November. Yeah. Changamoto ni mingi sana kwa mazoezi. Unajua boxer akikosa mpaka we coach urudi kwa mfuko msaidie. Sababu sasa kama ana train game, kama anafanya biashara huko chini hawezi enda kwa biashara sababu amechoka, amefanya masparring, amefanya nini. Sasa unajua biashara atakuwa amefunga ndiye ateremke. Anakuambia sasa hii pia biashara sio mzuri mpaka uangalie vile nitakula.
Mitandaoni mpenzi mtazamaji, nimekuza kauli fungamana na Arsenal na Manchester City katika mchuano mtanange wa Jumapili wikendi. Pep Guardiola dhidi ya Mikel Arteta, wewe unaegemea upande upi? Vipi kaka? Ni Job Madai huyu. Job Madai anasema vipi kaka, ndani kama kawaida nikitazama show hapo kesho. Sisi kama The Green Army Kogalo tunampiga chui risasi 2 bila jibu kwenye debi hilo la mashemeji. Kazi nzuri hapo studio. Napokea salamu nyingi kutoka kwa mashabiki wa Zilizala Viwanjani na KTN News kutoka hapa UAE Dubai. Yani ni Job Madai, shabiki shakiki wa makala Zilizala Viwanjani, akitufuatilia mbashara kutoka milki za Kiarabu, hii UAE, yani milki za Kiarabu Dubai. Pale mtazamaji, endeleeni kutuma jumbe zenu. Mimi kazi itakuwa rahisi tukuzimimina tu nikifunga wiki. Napumua kidogo, napiga tama la maji, lakini nikirejea kuna michuano ya Alhamisi bwana, kina Liverpool waona tena Aston Villa wapo katika michuano ya Alhamisi. Dimba ni dimba la Europa, halikadhalika ligi ya Conference. Alafu pia tuangazia ligi za hadhi barani Ulaya, nani atakutana na nani? Usiondoke, using'atuke, usibanduke. Haya ni makala ya Zilizala Zilizala Viwanjani. Usicheze mbali, usicheze mbali.